Tena katika ukumbi huu wa Shabani Hamisi Mloo, ambapo leo tena Chama cha Wananchi CUF kinaongea na umma wa Tanzania kupitia kwenu. Awali ya yote, tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyefanikisha kukutana kwetu leo katika ukumbi huu, pamoja na kwamba wito wetu umekuwa wa ghafla sana, na hii inatokana na udharura wa jambo ambalo limepelekea tukutane hapa katika mchana huu. Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru nyinyi wanahabari kwa kazi nzuri mnayoifanya kwa weledi kwa maslahi mapana ya Watanzania na jamii ya mwanadamu kote duniani. Ndugu wanahabari, leo ni Novemba mosi mwaka 2024. Ifikapo saa 10 kamili, ambayo ni pungufu ya dakika 120 kuanzia sasa, itakuwa ni mwisho wa zoezi la kuchukua na kurejesha fomu za kugombea nafasi ya uwenyekiti na nafasi ya ujumbe katika serikali za mitaa, vijiji na vitongoji nchi nzima. Uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliopangwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu ulitarajiwa kuwa tiba ya majeraha yaliyotokana na chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ambapo kila Mtanzania anafahamu kwamba chaguzi hizi zilivurugwa na kupelekea kupatikana viongozi katika serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wasiotokana na kura za wapiga kura katika maeneo yao, na kupelekea kupatikana madiwani, wabunge pia wasiotokana na kura za wananchi katika maeneo yao. Uchaguzi wa serikali za mitaa huu wa mwaka 2024 unakuja ikiwa tuna miaka minne, mitatu na nusu kwenda minne tangu Mwenyezi Mungu alipoamua kubadilisha uongozi wa Tanzania kwa kutumia mamlaka yake kufuatia kifo cha Dr. hayati John Pombe Magufuli kilichotokea Machi mwaka 2021. Kuapishwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba ulileta matumaini mapya kwa wapenda demokrasia nchini, hasa kwa kuzingatia hotuba yake ya kwanza aliyoitoa kwa Watanzania mara baada ya kuapishwa, hotuba ambayo pamoja na mengi yaliyozungumzwa, lakini Rais Samia alisisitiza umuhimu wa kuwarudisha Watanzania pamoja. Alizungumzia umuhimu wa kuenzi udugu, mshikamano na upendo, kuheshimu udugu wetu huku tukiheshimu tofauti zetu bila ya kuziruhusu kuleta uhasama, uadui na chuki. Hotuba hii ya kwanza ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kiasi fulani ilileta matumaini kwa Watanzania kwamba huenda yale maisha ambayo yalikuwa hayawapendezi Watanzania wengi ya baina ya Disemba mwaka 2015 na Machi mwaka 2021 kwamba huenda yangekuwa yamefikia kikomo. Sio hotuba hii tu, falsafa aliyoitamka baadaye ya kuleta maridhiano chini ya R4 pia nayo iliongeza matumaini kwa Watanzania, hasa baada ya mchakato wa kuundwa kwa kikosi kazi cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambacho moja ya malengo yake makuu ilikuwa ni kuleta maridhiano hayo, kuhakikisha kwamba maridhiano haya yanapatikana, hususan maridhiano ya kisiasa pamoja na maridhiano katika nyanja nyingine kama inavyotafsirika R4 zinazotajwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku zikikaririwa na wasaidizi wake mara kwa mara. Ndugu wanahabari, wakati leo ikiwa ni siku ya mwisho ya kuchukua na Kurejesha fomu, hali ni mbaya katika maeneo yote nchini Tanzania kuhusiana na mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Bila shaka mnakumbuka tuliwaita hapa wiki moja iliyopita, ambapo naibu katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Magdalena Sakaya kwa upande wa Tanzania Bara aliongea na Watanzania na kuainisha mapungufu mbalimbali yaliyojitokeza katika zoezi la kujiandikisha, ambapo watu wasiokuwa na sifa walijiandikisha katika maeneo mbalimbali wakiwemo watoto. Lakini pia yapo matukio ya watu kufuatwa katika majumba yao, na ipo mpaka rekodi ya watu ambao wengine walishafariki au kupotea, lakini kuonekana katika orodha ya wapiga kura walioandikishwa. Mheshimiwa Sakaya kwa niaba ya chama aliongea mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kupitia na kuwapitisha nyinyi kwa kunukuu barua kutoka TAMISEMI iliyoandikwa Oktoba 14 kwenda kwa viongozi wa mkoa, maafisa tawala wa mkoa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasimamia halmashauri na vyombo vilivyopo chini yao kuhakikisha kwamba wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi na waandikishaji wakati ule wa daftari la wapiga kura wanafuata sheria, kanuni na taratibu kama moja ya vipengele 6 vilivyoainishwa katika barua hii ya Oktoba 14. Lakini tulipokutana hapa tuliainisha mapungufu yanayoenda kinyume na kile kilichoandikwa katika barua hii. Wakati leo ikiwa ni siku ya mwisho ya kuchukua na kurejesha fomu, hali imekuwa ni mbaya zaidi katika maeneo mengi, hali inayoashiria kwamba uchaguzi huu wa mwaka 2024 umeandaliwa kuwa mbaya zaidi kuliko uchaguzi wa mwaka 2019 tunaolalamikia. Malalamiko yanayopelekea tuamini kwamba huenda uongozi huu ukafanya mabaya zaidi kuliko yale yaliyofanywa na mtangulizi ambaye sote tulikuwa tukimzungumzia kwa ubaya na tukiamini kwamba tumejifunza kutokana na yale yanayolalamikiwa, kwa hiyo sasa tutafanya vizuri zaidi kuliko alivyofanya yeye. CUF tunaamini uko uwezekano kabisa wa mapungufu kufanywa katika ngazi ya vitongoji, vijiji na mitaa, hali ya kuwa maagizo hayo hayatoki juu. Lakini tunaamini uongozi bora ni ule unaoweza kusimamia kuhakikisha kwamba wale walio chini wanafanya kwa kuzingatia maagizo yatokayo juu. Kwa namna yoyote iwayo, mapungufu yatakayotokana na utekelezaji au na utendaji wa walio chini, hakuna namna ya kuyatenga na viongozi waliokuwa juu yao wenye uwezo wa kuwaamrisha na kuwajibisha. Ndugu wanahabari, wagombea wa chama cha wananchi CUF katika maeneo yafuatayo, tukitaja kwa uchache, wamezuiwa ama kuchukua fomu, na kwa maeneo waliochukua fomu wamezuiwa kurudisha fomu kwa mchakato wa kuhakikisha kwamba watendaji katika ofisi zinazohusika na kuchukua kupokea fomu na kutoa fomu hawapatikani katika vituo vyao vya kazi kwa muda wa takriban siku 4 sasa. Kondoa vijijini na Kondoa mjini ni miongoni mwa maeneo ambayo mpaka hivi tunavyozungumza wanachama na viongozi wa chama cha wananchi CUF wanahangaika katika maofisi kwa muda wa takriban siku 4 kutaka kurejesha fomu, lakini hakuna mtu aliyepatikana kwa ajili ya kupokea fomu. Na kwa bahati mbaya sana, wasimamizi wa uchaguzi wa maeneo haya, ikiwa ni pamoja na Shabani Mlao ambaye ni msimamizi wa uchaguzi wa Kondoa DC, pamoja na Majaliwa Saidi Majaliwa ambaye ni msimamizi wa uchaguzi wa Kondoa vijijini, hawa wote wanasimamia kuhakikisha kwamba wagombea wa chama cha wananchi CUF hawarudishi fomu zao kwa ajili ya kudai haki yao ya msingi ya kuchaguliwa kama ilivyo katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini mbaya zaidi ni kusikika wakitamka kwa vinywa vyao. Amesikika Shabani Mlao huyu akisema wazi kwamba kuna maagizo kutoka kwa Mchengerwa, waziri ambaye ndio aliyejitokeza hadharani kusisitiza kwamba uchaguzi huu utakuwa huru na wa haki, waziri ambaye wizara yake ndiyo iliyobeba jukumu la kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika kwa misingi ya uhuru na haki, kwamba akidaiwa ndiyo aliyetoa maagizo kuhakikisha kwamba uchaguzi katika maeneo ambayo CCM inapata upinzani hautofanyika kwa ukamilifu, badala yake wagombea wa CCM watapigiwa kura za ndio na hapana kwa kuzingatia mabadiliko ya sheria. Ndugu wanahabari, yanayoendelea kutokea Kondoa, hayo hayo pia yameripotiwa kutokea Newala vijijini, yameripotiwa pia kutokea Newala vijijini na Newala mjini, Handeni vijijini, Handeni mjini na maeneo mengine ya Tanga, Mtwara mjini, Mtwara vijijini na maeneo kadhaa ya Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, wakati tukizungumzia mapungufu haya ya kupokea fomu wakati wa kurejesha, hali ndani ya Liwale ni mbaya zaidi, kwani zaidi ya watu watatu kuzuiliwa kupewa fomu kwa ajili ya kugombea na hatimaye kupokelewa fomu zao kwa ajili ya kurejesha kwa mchakato huu kukamilika kwa kupokelewa fomu za wagombea, lakini pamoja na watendaji kukaa nje ya ofisi kwa takriban siku 5, pale chama cha wananchi CUF tulipoamua kutoa press statement ya kulaani kile kilichotokea Liwale, basi wamekamatwa miongoni mwa wanachama na viongozi wa chama cha wananchi CUF kwa sababu ya kueneza taarifa za CUF. Mmoja katika waliokamatwa ambaye hivi tunavyozungumza yuko kituo cha polisi Liwale ni pamoja na katibu wa Liwale wa chama cha wananchi CUF Mheshimiwa Katundu, kwa kisingizio au kwa maelezo kwamba taarifa ambayo ameieneza kutoka kwenye chama cha wananchi CUF ni taarifa ya uchochezi. Chama cha wananchi CUF ni chama kinachotambua sheria za nchi hii. Kinapotoa matamko, kinatoa matamko kwa kuzingatia mipaka ya matamko na kwa kuzingatia sheria mbalimbali zinazohusiana na matamko. Tamko lililotolewa na chama cha wananchi CUF ambalo pamoja na mambo mengine lilikumbusha madhila walioyapata watu wa Liwale kutokana na vurugu za uchaguzi wa mwaka 2020 na liliwakumbusha kadhia ya kupotea kwa maana ya kuuawa kwa Watanzania kadhaa wakiwa wengine ni wanachama wa chama cha wananchi CUF, kwa kumtaja kwa jina Aziza mke wa Magumba ambaye alikuwa ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF aliyepigwa risasi hadharani na kuanguka na kumwangusha mtoto mchanga wa miezi 3 aliyekuwa anamnyonyesha akimwacha yatima. Maelezo haya ya kukumbusha matukio haya hayakulenga uchochezi, bali yalilenga kuchukua hatua za haraka zaidi ili kuzuia yale yaliyotokea huko nyuma yasitokee tena. Na anayeweza kuyazuia haya ni wale wanaohusika kwa mamlaka waliokabidhiwa kuhakikisha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unakuwa ni uchaguzi huru na wa haki, kwa kuanzia katika zoezi la kujiandikisha ambalo bahati mbaya lilishaharibiwa, kupitia katika zoezi la kuhakiki wapiga kura ambalo tayari lilishaharibiwa, na kupitia katika zoezi la kuchukua na kurejesha fomu ambalo zimebaki dakika chache sana kabla ya kukamilika muda wake, hali ya kuwa tayari viongozi wa CCM na wale watendaji wahusika wanaotakiwa kuhakikisha kwamba mchakato huu unaenda kwa kuzingatia sheria na kanuni na taratibu ndio wanaosimama kidete na kuzuia mchakato usikamilike kidemokrasia. Ndugu wanahabari, baada ya kueleza haya, CUF chama cha wananchi tunatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuyafanya yafuatayo kwa lengo la kuhakikisha kwamba haki inatendeka katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, huku tukizingatia kwamba sote tunajua na hata raia namba moja anajua kwamba amani ni zao la haki. Tunapenda kutoa wito ufuatao. Kwanza, maeneo yote yale ambayo Wameondoka ofisini na kujificha warudi katika ofisi zao na kuhakikisha kwamba wanatoa fomu kwa wanaostahili kupewa fomu na wanapokea fomu za wale ambao wanarudisha fomu, ili kuhakikisha kwamba wanaostahili kuwa wapiga kura wanapata nafasi pia ya kuwachagua wale wanaowataka miongoni mwa wagombea. Lakini kwa sababu tunaongea ikiwa ni muda mfupi sana kabla ya kukamilika kwa saa 10 ambayo ndio mwisho, kimsingi ni kwamba wito huu ni wa kinadharia zaidi kama hili la pili halijafanyiwa kazi. Tunatoa wito kwa serikali kuongeza muda wa kuchukua na kurejesha fomu kwa muda wa masaa 48, ikiwa ina maana mpaka siku ya Jumapili saa 10 jioni, ili kuruhusu pale ambapo watu wenye sifa ya kugombea lakini wamenyimwa sifa hiyo na watendaji ambao waliamua kwa makusudi kujificha na kutokuwepo katika ofisi katika muda wa kuchukua fomu au katika muda wa kurejesha fomu, waendelee kuipata haki hiyo. Haki hizi mbili zikipatikana, tutakuwa tuna imani tena ya kwamba huenda tutakuwa tuna uchaguzi huru na wa haki. Lakini msimamo wa Chama cha Wananchi CUF mpaka hali ilivyo sasa ni kwamba hakuna uchaguzi huru na wa haki ulioandaliwa na TAMISEMI. Hakuna uchaguzi huru na wa haki wala dhamira ya kuwa na uchaguzi huru na wa haki chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuzingatia haya yanayoendelea kutokea. Kwa kuwa hivi ni vielelezo, nafasi anayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wale watendaji wake kuhakikisha kwamba kama haya yanayofanywa na watendaji wa chini si maagizo yao, basi wahakikishe yale walioyaagiza yafanyike, hayazuiwi na hao watendaji wa chini, kwa kuhakikisha kwamba wanatoa muda wa ziada ili zoezi la uchukuaji wa fomu na hatimaye urejeshaji wa fomu likamilike bila ya kuhujumiwa katika maeneo haya tuliyoyataja na maeneo mbalimbali mengine ambayo hatukuweza kuyataja. Kama tulivyosema, hali hii imetokea takriban nchi nzima. Kwa kumalizia, natoa shukrani tena za dhati kwenu wanahabari kwa kazi yenu nzuri mnayoifanya kwa weledi. Tunatarajia kwamba taarifa yetu hii itaenda kuwafikia Watanzania bila ya kuchujwa, ili hatimaye wajue yanayoendelea nchini, lakini pia ili serikali na wadau wote wanaohusika na mchakato huu, ikiwa ni pamoja na wale polisi wanaoamua kutisha watu kule Liwale, waheshimu demokrasia na kuiacha ifuate mkondo wake. Haki sawa na furaha kwa wote. Dani Kaboma anauliza nini tunaenda kufanya kama chama, na anakubali kwamba madhaifu haya tuliyaeleza hata sisi CUF kabla hata ya hatua hii, kuanzia hatua ya kanuni na hatua ya kuandikisha na hatua nyingine zilizotangulia. Tunaenda kufanya nini? Hatua ya kwanza, tumetoa wito. Matarajio yetu ni kwamba serikali itafanya haya tuliyoyaagiza, tuliyotoa wito yafanyiwe kazi. Moja likiwa ni lile tulilotoa katika tamko letu la Alhamisi iliyopita la kutaka voters audit ifanyike, kuhakikisha kwamba wapiga kura wote wanahakikiwa na wale wenye sifa tu ndio watakaoshiriki mchakato wa kupiga kura Novemba 27 kama lilivyotolewa kwa niaba ya Chama cha Wananchi CUF na Mheshimiwa Magdalena Sakaya, naibu katibu mkuu Tanzania Bara. Kwa hiyo lile tunasubiri utekelezaji wa serikali. Lakini leo tumetoa wito kwamba katika zoezi la kuchukua na kurejesha fomu kuna hila iliyofanyika kuzuia wagombea kupitia Chama cha Wananchi CUF wasishiriki. Tumetoa wito kuhakikisha tunapata siku mbili za ziada, lakini tumetoa wito pia kwa serikali kuhakikisha kwamba wanaondoa zuio haramu linalozuia watu wetu kushiriki katika uchaguzi huu. Kwa hiyo kama maagizo yanayotajwa na Shabani Mlao kule Kondoa kweli yametoka kwa Mchengerwa, ni aibu kuona yule aliyejitokeza hadharani na kutangaza kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki anakuwa ndio kielelezo cha kuvuruga utaratibu wa uchaguzi. Ni aibu kuona waziri akiwa ni msimamizi ni msaidizi wa rais anayediriki kutamka kwa kinywa chake juu ya R4 huku akiwa anakanyaga mchakato wa R4 kwa miguu yake. Kwa hiyo kutokana na aibu hizi, Sisi tunachoamini ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyombo vyote vinavyohusika na uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji vitachukua hatua ya haraka kuhakikisha kwamba tunanusuru uchaguzi huu. Na hatua ya kwanza ni kuhakikisha, kwa sababu muda umekwisha, kuongeza angalau masaa 48 ili wenye sifa ya kupigiwa kura waweze kutimiza haki yao, kwa sababu hawakujichelewesha, wamenyang'anywa haki hiyo na watendaji waliopewa dhamana. Nini tutafanya haya yasipofanyika? Tunavuka mto tunapofika sehemu ya kuvukia. Tunaongea hapa ni kama wakurugenzi. Chama chetu ni chama cha kitaasisi, kinafanya maamuzi yake kupitia vikao. Vikao vitakaa, tutatoa maamuzi. Hatuwezi kutoa maamuzi tukiwa tunaongea na waandishi wa habari.